Upo, ushirikina upo.
Mimi naye tulianzana tu. Naweza kusema kwamba nilijaribu kama nguo, nikaonja nikanogewa.
Mimi mtu wa Tabora.
Tabora mapenzi kweli?
Unaambiwa mzigo mzito mpe Mnyamwezi.
Unatazama ENewz ya EastAfricaTV, bila to Sam, of course, thanks to you ambao right now umetune in, of course, you're tweeting about it, you're Facebooking about it, you be like, yo man, the show is on air right now, si ndio? I see you, na asante sana kwa kufanya hivyo, bila kusahau Coca-Cola ambao ananisimua na kunifanya nijisikie mtu fresh, mtu poa every day wakati nafanya ENewz ya EastAfricaTV. Usikose mastori kibao kama ya Bongo kwenye ENewz leo, ni pamoja na Chokoraa, mtu fulani hivi wa mabinti, right? 2016 Miss Tanzania is back, au unaweza kasema is loading. Hiyo story pia tunayo hapa, na Kinyambe kuzikwa leo Mbeya City. Of course tulikuwa tuna story kutoka msibani na tukaonyesha matukio yote ambayo yamehappen kwenye msiba wake hapa Dar es Salaam. Ni katika ENewz ya EastAfricaTV. It's time for your favorite segment. I know you're online right now, unajaribu kuangalia angalia ni kitu gani kimetrend pia kwa upande wako. So kila mtu kuna kitu fulani kimetrend kwa upande wako. Unaweza kuona tulichokirusha kwenye ENewz akija trend sana, basi tuambie wewe huko kwenye simu yako, kwenye mitandao yako kitu gani kimetrend. Of course ni kupitia facebook.com/eatv.tv pale ambapo utaona post ya ENewz, right? Yeah man. Tunaanza na issue ya kwanza kabisa na muhusu Idris Sultan na Wema Sepetu. Of course kuna video ambayo ilitrend kinoma inamuonyesha Wema anakula bonge moja la denda, na hiyo naambiwa ilikuwa ni trailer tu. So movie yenyewe hiyo ilikuwa ni trailer. So movie yenyewe ikitoka hiyo madenda humo ndani ni vipi? So Idris ndo boyfriend wa Wema, right? Boyfriend ukiangalia bibi wako anakisiwa nao na mind, si ndio bana? Inauma na issue zingine kama hizo, mshikaji anafaidi kitu ambacho mimi nafaidi every day, every day. So Idris kwenye hii post anauliza inakuwaje hivi ku act shilingi ngapi? Umeona bana? Na yeye pia anataka aigize, lakini sina anataka aigize ni kama sini 20 hizi 20 hivi za madenda tu. Idris anakuambia kwenye hiyo post kwamba hata kwenye sini za vita yeye atakuwa anagonga madenda. Unatazama ENewz, hii ni EATV, na kurudisha nyuma kidogo. Of course I take you way back in the day. Kuna mastori ambayo yalimake headline kwenye siku kama hii. Leo ni story gani ambayo ilichukua headline zaidi? Tunayo kwenye shorts back ya ENewz.
Mei 13 mwaka 2014, bifu zito liliibuka kati ya Diamond Platnumz na rapa kutoka Kenya Jackson Ngechu Makini aka Prezzo, eti sababu ikiwa ni Wema Sepetu. Bifu la wawili hao lilitokea kufuatia madai ya kwamba Prezzo alimtundika Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii akimkejeli kwa kitendo chake cha kurudiana na Wema. Ilidaiwa kuwa katika maneno yake Prezzo alikandia akisema anamshangaa Diamond Platnumz anatamba kuwa ana mpenzi superstar ambaye ni Wema Sepetu wakati yeye mwenyewe alishaanguka naye. Inasemekana Prezzo akazidi kupaka kuwa Bongo hakuna mademu masuperstar, kwani hata Jokate Mwegelo ambaye amewahi kutamba naye si lolote kwake. Msanii huyo anadaiwa alikwenda mbele zaidi kwa kusema kama ni ustar anao yeye mwenye pesa zake na si Diamond Platnumz ambaye hamfiki kwa lolote. Hii ni ENewz Short Back. Ni Jamal the Point 5.
Yes, unaitazama ENewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa ambao umetake your time right now kuifuatilia show. Usikose mastori kibao kutoka Bongo. Khalid Chokoraa akiwa ni miongoni mwa wasanii wakali wa muziki wa dance, amethibitisha kwamba ni mtu fulani hivi wa Totos. Umeona bana, Totos zikikutana na Khalid hazipigi chenga. Umeona bana, nakwambia pia kwamba amepita kwenye nyingi kiasi cha kwamba hata ukiwaingiza kwenye Costa utabidi uhitaji kama mabasi manne hivi ya mwendo kasi, yani ndo kama wajaejae yani. But anyway, huyo ni Khalid Chokoraa ambaye tunaye kwenye ENewz ya EastAfricaTV.
Mimi kiukweli bwana sikumbuki yani. Yaani sikumbuki tokea, kwa sababu mimi nimeanza tokea niko darasa la 7. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi sikumbuki hata ni ngapi kiukweli kabisa yani.
Okay, tukikupa daftari ujaribu kuwataja au kuandika tu namba tu, hata sio majina, namba, tunaweza kukumbuka hata namba?
Yaani kiukweli mimi sikumbuki kwamba wako wengi sana, kwa hiyo siwezi kuwakumbuka. Kwa hiyo hata nikisema kwamba niandike, naweza nikaandika, wengine nikienda nikawasahau.
Yeah, mzee umetisha mzee. Mzee umetisha.
Au wewe unakumbuka mwanangu?
Wanne sijui.
Ndugu yangu wanne siamini, mimi siamini. Uwe tu yani uwe free kama mimi hivi nilivyojiachia, na wewe ujiachie tu kwamba jamani wako 57, Unasema tu yani.
Kwa mzee hata ukumbuki hata kidogo.
Mimi sikumbuki kiukweli, yani wako wengi tu yani.
Na of course kila mtu ambaye ni mtu wa totos huwa anakutana na totos moja ambayo inamkamata inamtia chini, afu mwisho wa siku tunasema umekutana nayo eh? Bas Khalid Chokoraa amekutana nayo. Huyo mtoto anafahamika kama nani? Kama Kate Chuma. Kamchukua afu kamtengeneza Khalid afu kamwambia sasa wewe utabaki kuwa wangu. Hizo toto zingine mzieke pembeni, kama zilikuwa zinajaa kwenye costa hazijai kwenye costa, I don't care, mimi ndo mwenyewe.
Mimi naye tulianzana tu. Naweza kusema kwamba nilijaribu kama nguo, nikaonja nikanogewa. Nilikuwa nachukulia mzaha, sasa mapenzi yamenivaa, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilijaribu. Kwa hiyo na si pia Watanzania ambao wananiangalia sasa hivi kwamba jaribu nguo, jaribu raba, jaribu moka, lakini usije ukajaribu mapenzi. Mapenzi hayajaribiwi. Kwa hiyo Kate Chuma ni mke wangu mtarajiwa, ama anaweza kusema kwamba ni mke wangu.
Amekuvuruga kabisa.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa amenivuruga na mimi pia nimemvuruga, kwa sababu mpaka mkiishi hivi kawaida, urafiki ule wa girlfriend na boyfriend, mpaka inafikia kipindi kwamba wanasema mimi nimeamua kumuoa huyu, na yeye vile vile anasema kwamba mimi nimekubali ama nimeridhika kuolewa na huyu. Kwa hiyo mmevurugana yani. Yeye amenivuruga na mimi nimemvuruga.
Si unajua tena kuku wa kienyeji. Mimi sio broiler.
Ikawaje sasa?
Ndio hivyo, ushajua raha za kuku wa kienyeji. Unamtafuna mpaka mifupa.
Kwa blaza pale achomoe.
Si kwamba achomoi. Yaani si unajua mapenzi kwamba mtu katokea tu kumpenda na mimi nimetokea kumpenda, yani hivyo.
Sana zile ngumi ngumi zake kikupiga.
Kwenye mapenzi bwana unaweza kuvumilia kila kitu, lakini kwenye mapenzi ngumi haina nafasi. Kwa hata kama akifanya hivyo, lakini mwisho wa siku atajua kwamba nimekosea, atakaa kwenye mstari.
Ashakunyuka Khalid.
Hayo yangu bwana, tuachane na
Atuongee tu kweli, tunapiga story tu. Ashakunyuka Khalid.
kimahaba, lakini kimahaba yani kunyuka hata kimahaba wewe.
Kivipi?
Wewe, yani wewe.
Nasikia jamaa anapiga sana ngumi, hajai kupiga hata ngumi au kichwa.
Huko ulingoni sio kwangu.
Kwako akifika black azikabi.
Anatulia.
Wewe ni mtu wapi? Tanga au wapi?
Mimi mtu wa Tabora.
Tabora mapenzi kweli?
Unaambiwa mzigo mzito mpe Mnyamwezi.
Are you ready?
Je t'aime mon chéri. Je t'aime mon ami.
Yes, everybody is excited kwa ajili ya Miss Tanzania coming back, na of course kamera ya ENewz ya EATV tulidondoka kwenye talent show ya Miss Dar City Center kama ambavyo huwa inafanyika kabla tu ya siku ya the biggest event ya Miss Dar City Center, panakuwa pana talent show na mamiss wanaonyesha ni vipaji gani ambavyo wao wanavyo, ikiwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vitawaongezea marks kwenye kushinda, right? EATV ilikuwepo huko, lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya washindani wa Miss Dar City Center kuhusiana na kurudi kwa Miss Tanzania. Walikuwa na haya ya kusema.
Wachunguzi warembo kuanzia hivi chini, ngazi ya chini, wajue yani undani wao, ili mwisho wa siku ikija kufika juu isije yani ikaleta tena mgogoro. Maana kufungiwa yani lilikuwa sio jambo zuri kiukweli, hata mimi nilinidisappoint, hata washiriki wengine ilionyesha we mshiriki yani mimi sina maana. Naomba mimi ni kitu kizuri sana na kina maana kubwa sana, kinawapa warembo opportunity kibao. Kwa hiyo mimi naomba waandae vizuri na wachunguzi warembo.
Kwa jinsi nilivyosikia waandaaji wa mwaka huu wa Miss Tanzania ni kwamba itabidi warembo wafate vigezo na masharti vinavyotakiwa, especially kuzingatia umri na vitu vingine ambavyo haviruhusiwi. Kwa hiyo nahisi mwaka huu waandaaji wote watazingatia vile vigezo na masharti vya kushiriki mashindano haya kuzingatiwa zaidi, tofauti labda na mwaka ule ambao ulitokea, hiyo tafrani ilitokea.
Haya, hujasoma shule wewe. Uelewi kivipi maana ya toilet? Toilet ina maana ni mtu yuko ndani, eh? Ina maana usigonge hapo, wakikuandikia toilet ina maana usigonge, kuna mtu ndani, eh?
Bana, asante sana kwa wewe ambao umeifuatilia ENewz na kupata mastori yote, lakini pia kama utazidi kutupa sisi company tutashukuru sana kufanya hivyo. Kama ambavyo unafahamu, hivi karibuni Tanzania tumempoteza kipaji kikali cha uchekeshaji, na mzungumzia Kinyambe, na info ambazo nimezipata leo kwenye ENewz ya EATV ni kwamba anazikwa leo kwao Mbeya City. Asante sana pia kwa baadhi ya wachekeshaji na waigizaji ambao wamejitolea kusafiri mpaka Mbeya kwa ajili ya mazishi ya mshikaji wetu, muona bana, mchekeshaji wetu akupo anatufurahisha kinoma kwenye TV Erde Erde, na tazidi kumkumbuka na kumpenda. Habari ambazo nimezipata ni kwamba jamaa alikuwa anaugua na alikuwa na tatizo of course la sukari na maji alikuwa anajaa kwenye mapafu pamoja na utumbo. Babake mzazi anasema kwamba kwenye masaa ya mwisho alikuwa na hali mbaya kinoma kiasi cha kwamba alibidi asaidiwe kupumua na mashine na ndo mauti ikamkuta mchekeshaji Kinyambe. So tunatoa pole kwa familia yake, lakini pia kwa mashabiki wote ambao wameguswa na msiba huu.
Taarifa za msiba nilipigiwa alfajiri ya leo na Eriki akanieleza kwamba mwenzetu si kashaaga dunia. Nikamuuliza alikuwa anaumwa, akaniambia kwamba ameumwa siku mbili, sijui siku tatu, na amefariki usiku wa jana.
Tushazoea taarifa za uzushi uzushi, watu kuzushiana kufa. Nikamtafuta mtu ambaye yeye yuko naye karibu sana, umeona, anaitwa Musa. Akaniambia yeye, lakini yuko na mshikaji ambaye ndo anamuuguza, lakini kwa nipe namba ya mshikaji ambaye anayemuuguza, lakini kweli jamaa amefariki. Nikamwambia da, cha zaidi ni nini? Ndo akaniambia bwana mapafu sio kwa anajaa maji. Nikauliza kwani alikuwa anavuta sigara au anakunywa pombe kali? Akaniambia bwana alikuwa hanywi.
Imebidi kulipokea, lakini ni rafiki yangu mkubwa, nimeishi naye vizuri. Ni mtu ambaye alikuwa mcheshi, ni mtu ambaye anapendwa na watu, na ni kijana ambaye inauma ametutoka. Alikuwa na hamu ya kufanya kitu kikubwa sana ndani ya Tanzania, na ni mtu ambaye alikuja kitu tofauti kabisa katika game ya Tanzania.
Kuna wasanii wengine huwa wanapenda mtu anapofariki wanaiga, lakini sidhani kama kutatokea mtu ambaye ataiga kama anavyoigiza Kinyambe, kwa sababu alikuwa ni wa pekee kwa kweli katika tasnia ya comedy. Ndio maana alikuja ghafla akafahamika kwa hivi jinsi vile alivyokuwa anawasilisha sanaa yake kwa jamii. Kwa hiyo ni pengo kubwa ambalo mimi nadhani halitoweza kuzibika.
Na mtu yoyote, kwa sababu ile ni fani yake ambayo alijaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata mimi hapa kwa usema nigeuze macho siwezi yani, kwa sababu ndio mchekeshaji lakini siwezi kugeuza macho. Lakini yeye aliweza kugeuza macho na kuwateka watu na kweli wamemkubali na watu wengi wameshtuka kwa hili nani tukio ambalo limetokea.
Bana, mimi naitwa Sam Misago, asante sana kwa kujiunga na mimi kwenye ENewz ya EATV right now. Ni mastori kutoka mbele, au naweza nikasema ni mastori ya kimataifa. Wizkid amekuwa msanii pekee kutoka Afrika kuchaguliwa kuperform kwenye bonge moja la tamasha la muziki linafahamika kama Wireless Festival huko Uingereza, na on stage sasa atakuwa na majembe. I'm talking about my boy J. Cole is in the building, Fergie atakuwepo, umeona bana, Big Sean pia yupo, bila kumsahau Future. Hao ni baadhi ya wasanii wakubwa ambao watadhuru kwenye tamasha hilo kubwa. Nikufahamishe tu kwamba kwa sasa Wizkid ni msanii mkubwa akiwemo Uingereza, lakini pia ni msanii mkubwa Marekani kutokana na ngoma yake ambayo alishirikishwa na Drake ya One Dance kushika namba 1 kwenye Billboard Hot 100, ikiwa ndo chati yenye heshima kubwa ya muziki duniani. Na pale juu tunaona jina la nani? La Wizkid. Mwaka jana hii festival ya Wireless Festival huko London ilidhuriwa na wasanii wakubwa tu kutoka Marekani. I'm talking about Kendrick Lamar alikuwepo, Drake alikuwepo, mpaka Nicki Minaj alikuwepo. So ni tamasha kubwa kinoma na Wizkid kutoka Afrika anawakilisha.
My girl wear designer, everything where I give I'm final. Yeah, I know like wahala, but we see baby baba now.
No one should be called names or denied service or attacked simply because they are transgender.
Bana, asante sana kwamba unaizidi kuifuatilia ENewz. Miongoni mwa stori zingine mbele ambazo zimetisha kinoma na mhusu Bruce Jenner Ambaye ni babao Kim Kardashian. Huyu jamaa alikuwa ni mwanaume lakini kwa sasa anafahamika kama mwanamke. Caitlyn Jenner ni miongoni mwa watu maarufu ambao wanafuatiliwa kinoma kwenye mitandao ya kijamii. Mwandishi wa vitabu maarufu nchini Marekani Ian Harper amethibitisha kwamba ana tetesi za uhakika kwamba Caitlyn Jenner amechoka kuwa mwanamke na kwamba ana mpango tena wa kurudi kuwa mwanaume na kujiita Bruce Jenner pamoja na mambo fulani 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 kubadilishwa kwenye upasuaji. Of course lazima Caitlyn Jenner mwenyewe aulizwe na lazima athibitishe issue hii. At the same time Caitlyn anasema kwamba hana mpango wa kubadilika na kurudi tena kuwa Bruce Jenner, ingawa familia yake naizungumzia ya The Kardashian imevujisha hizo taarifa na kusema kwamba kuna uwezekano mkubwa sana mwaka huu kabla hajaisha atarudi tena kuwa mwanaume. Caitlyn Jenner ni miongoni mwa watu ambao kwa sasa anahojiwa na anazungumza kwenye mikutano mingi kinoma duniani akiwa anaangaliwa kama inspiration ya mtu ambaye ameamua kufuata moyo wake na kufanya kile ambacho anaamini moyo wake unataka yeye afanye, na ni kubadilika kutoka kuwa mwanamume kuwa mwanamke na kujiita Caitlyn Jenner. Can you do that?
Problem is, the purse is so small I can hardly fit anything in it.
Yes, it's time for your favorite segments, ladies and gentlemen, on the right corner. Anasema Tanga ya tajiri. Tajiri wa nini Kasimu Mganga una hela? But anyway, Tanga ya tajiri bwana, tajiri wa mapenzi Kasimu Mganga tuko naye kwenye nini? Kwenye cheche. Hebu mtazame mwanangu.
Na uko kusononeka usijeita mapaka leo wakaja kukuparura ukapoteza uzuri wako, na ukija ukiolewa usipendeze kwa mume wako.
Kwa hiyo yeye Kasimu, kama vijana hao wanaoshirikiana nao kujichangana, awasaidie kama kwa mipango ya hiyo miziki, kama kuna nafasi ya kuwaingiza awaweke nayo kwenye miziki, awafundishe.
Mtu poa, kila kijana yoyote anaongea naye vizuri.
Miaka ya nyuma alikuwa anajichanganya sana sana, ni mtoto wetu tunampenda, tena tunampenda, hana kiburi na sisi, ila ajichanganye na vijana wenzake hapa kuwapa ushauri,
Mimi namshauri asaidie vijana wasiokuwa na ajira, kama yeye ana nafasi ya kupata vibarua, basi awasaidie watoto wetu hapa mtaani.
Tunakaa tunaongea mambo mengi hapa, sometimes tunacheza game kwa sababu ni mpenzi mkubwa sana wa PlayStation. Ila hatujawahi kupata fursa kukaa kuongea naye kuhusu masuala ya kimaendeleo labda katika jamii au mtaa wetu kwa ujumla.
Atuletee, kuna hapa kuna kikundi cha jogging, alete jezi. Kuna kikundi cha mpira, vijana wacheza mpira wa kiume, awaletee mipira ya miguu.
Kama atapata taarifa hizi hapa hizi, kwa sababu tupo naye mtaani hapa, arudi kwa upande wa pili tena, tusiwe tukikaa tunaongea mambo mengine, tuongee mambo ya kimaendeleo zaidi, kwa sababu tunataka tusogee na tumuone kaka yetu anazidi kusogea mbele.
ili na yeye kama ana nafasi ya kupata ajira huko awaajiri wenzake pale atakapokuwa nao pamoja, nadhani kitakuwa ni kitu rahisi sana na kujua shida, matatizo ya vijana kuna nini na nini na nini, yeye atafika mbali zaidi ya hapo.
Utabeba vibovu, pewe maradhi, kukimbilia mapenzi, uje upate tabu kwa mavazi, uyachukie mapenzi. Anayetoa ni Mola pekee yeye.
Bana, unaishi sehemu ambayo unaamini kuna mastaa kibao wanaishi hiyo sehemu, ungependa tuje tukuibukie tukufanyie cheche, be free kufanya hivyo right now. Tumie message kupitia 0787633313, sitaibuka takuhoji kuhusiana nini na cheche. Ni time ya Hala 5. Yo, ulituma picha zako na video kwa ajili ya Hala 5, tunakushukuru sana kufanya hivyo. It's about time you see yourself on TV. Asante sana kwa Coca-Cola na mashavu yote ambayo amenipa kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Kama vipi, I'm out. You guys have a good time. Mimi naitwa Sam. Shout out to my producer Jamal, always holding it down on ENewz.
Shika ushikacho kilichoko mbele yako, hicho kijacho akina presha kwako. Naitwa Khalidi Chokoraa, natokea bendi ya Mapacha Watatu, naangalia ENewz ya EastAfricaTV. Tuwe pamoja.
Oi, family, we meet again kwenye ENewz Hala 5.
It's cover from Kondoa TZ na represent Gum na Doom na angalia ENewz alongside Waziri Dero, Sharum Resa, Rama Ngozi na Tom Casanola. Call me again Cover 360. It's me Bad Classic aka Mzee wa Fake Promise. Nani sijue nipo hapa na pozi langu adim nikiwatakia hala 5 akina Faisal, Ducking Boy, pacha wangu Vincent, K4 Mwita pamoja na wana wote wa Tanga kijiji cha Sony. Hala 5. Naitwa Kashinje mjomba wa watu. Natazama ENewz nikiwa na Anton John pande za Kahama. Hala 5 kwa Stanley Mwani, King Majuto na Side Musa. Endelea kutuma picha kali na video za Hala 5 kwa email ya enews@tatv.tv na kwa namba ya WhatsApp hapo chini. Tomorrow's gonna be your turn. Ni Jamal the point 5.